Hii ni Baraka 1 TV moja kwa moja kutoka DRC. Mimi ni Rajab Kiza Kobonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto, tafadhali like, subscribe Baraka 1 TV. Pia tuko Facebook na TikTok, like na follow peji zetu zote mbili, andika tu Baraka 1 TV. Kwanza ni habari za moto. Addis Ababa. Rais Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ashiriki tarehe 16 mwezi wa pili 2024 Ethiopia katika mkutano mdogo wa hali ya amani na usalama katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Goma. Vita ya ndege kwa ndege kati ya FARDC Wazalendo na M23 RDF kukaribia huko Kivu Kaskazini. Luteni Kanali Guillaume Ndjike Kaiko, msemaji wa jeshi huko Kivu Kaskazini, ofisi ya gavana wa Kivu ya Kaskazini, aongea. Naam, hizi ni habari ambazo unazipata kutoka Baraka 1 TV. Na ili kuwa kwanza kupata habari zetu, tafadhali endelea kutembelea peji zetu zote za Baraka 1 TV. Na hali hii inakuwa iko ni habari hizi zinakuwa ni baada ya mchujo wa kina, na ndio maana unazipata zikiwa ziko fresh kabisa. Ungana nasi kupitia grupu letu la Baraka 1 TV Worldwide Supporters kwa ajili ya kuichangia Baraka 1 TV kusonga mbele. Pia ungana nasi kwenye grupu letu la Baraka 1 TV Info ili kupata habari zetu za moto za kila siku. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga. Tuanze na habari hii ya ndege za Rwanda kujaribu kutupa makombora katika mji wa Goma. Ni kwamba Goma, vita ya ndege kwa ndege kati ya FARDC na M23 ambayo inasapotiwa na RDF kutoka Rwanda kukaribia huko Kivu ya Kaskazini. Amezungumza haya msemaji wa jeshi huko Kivu ya Kaskazini, Luteni Kanali Guillaume Ndjike Kaiko, katika ofisi ya gavana wa Kivu ya Kaskazini. Wakati wa usiku Ijumaa hadi Jumamosi Februari 17 saa 2 asubuhi, ndege zisizo na rubani za jeshi la Rwanda ambazo ziliondoka kwenye ardhi ya Rwanda zilikeuka mipaka ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kulenga ndege za jeshi la DRC kwa kuzingatia njia zinazofuatwa na risasi za ndege zisizokuwa na rubani, alisema Jumamosi hii kanali wa jeshi la FARDC Luteni Kanali Ndjike Kaiko, msemaji wa jeshi jimbo ya Kivu ya Kaskazini, pia msemaji wa gavana wa kijeshi huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Alitangaza haya wakati wa taarifa kwa vyombo vya habari, pia mbele ya waandishi wa habari mjini Goma. Walakini anadokeza ndege za FARDC hazikuathiriwa chochote licha ya makombora ya ndege zisizokuwa na rubani kutoka nchini Rwanda, lakini tu ndege za abiria ndizo zimeharibiwa na makombora hayo, anahitimisha hivyo kanali wa jeshi. Licha ya tukio hili, shughuli za uwanja wa ndege ziliendelea kama kawaida Jumamosi hii katika uwanja wa ndege wa jiji la Goma. Mnamo Januari 24, 2023, makombora mengine pia yalitokaga nchini Rwanda na hivyo kulenga tena maeneo hayo hayo na kusababisha milipuko mikubwa ambayo ilileta vurugu ndani ya jiji la Goma, na makombora hayo yatokea katika mji jirani wa Rwanda, maeneo ya Gisenyi. Hii ni Baraka 1 TV.
Dans la nuit du vendredi 16 au samedi 17, à 2 heures du matin, heure locale, les drones d'attaque de l'armée rwandaise qui ont quitté bien évidemment les territoires rwandais ont violé les limites territoriales de la République démocratique du Congo et ont visé les aéronefs de forces armées de la République démocratique du Congo, au regard bien évidemment des trajectoires suivies par les tirs de ces drones. Mais cependant, nous vous informons que les aéronefs des forces armées de la République démocratique du Congo n'ont pas été touchés, mais c'est plutôt les avions civils Qui ont été non seulement touchés, mais aussi endommagés.
Addis Ababa, Ethiopia. Rais Félix Antoine Tshisekedi ashiriki mapema leo tarehe 16 2024 mwezi wa pili katika mkutano mdogo wa kutafuta suluhu na amani usalama katika maeneo ya mashariki mwa DRC. Katika uingiliaji kati yake wakati wa kazi za faragha za mkutano mdogo wa kilele kuhusu hali ya usalama mashariki mwa DRC uliofunguliwa Ijumaa Februari 16 huko Addis Ababa nchini Ethiopia, Rais Félix Antoine Tshisekedi alionyesha kuhusika kwa Rwanda katika ukosefu wa usalama na mahojiano na uporaji wa mali mashariki mwa DRC. Hivyo ofisi ya rais wa DRC imeripoti habari hizi. Mkutano huu mdogo ulijadili pamoja na mambo mengi kurejea kwa mazungumzo ya kujenga na maridhiano kati ya DRC na Rwanda, kusitishwa mara moja kwa uhasama, kuondolewa mara moja kwa waasi magaidi wa M23 na muungano wa Alliance Fleuve Congo kutoka katika maeneo yote ambayo tayari wamekuwa wameshikilia kimabavu na kuzinduliwa kwa mchakato wa kupitishwa kwa vuguvugu hilo. Kati ya wakuu wa nchi 10, wa sita tu ndio waliofika katika mkutano huo, akiwemo Joao Lourenço, mratibu wa mkutano huo kutoka Angola, Félix Antoine Tshisekedi kutoka DRC, William Ruto kutoka Kenya, Paul Kagame kutoka Rwanda na Cyril Ramaphosa kutoka Afrika ya Kusini. Nchi zingine zimewakilishwa na wawakilishi wao wakuu. Akifungua mkutano huo, Rais wa Angola Joao Lourenço, mpatanishi aliyeteuliwa kuanzisha upya mazungumzo kati ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda, alionyesha kuwa hatua hii inachukuliwa ili kuzindua upya mchakato wa amani ambao umepata msukosuko kutokana na kuongezeka kwa mapigano na hatari mbaya za kibinadamu na kiuchumi kwa Wakongo, idadi ya watu wengi ambao wanazidi kuuliwa pasipokuwa na hatia. Lengo la mkutano huu ni kufikiria pamoja kwa nia ya kupata usitishaji vita kati ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na magaidi wa M23 na kujaribu uwezekano wa mazungumzo ya moja kwa moja kati ya wakuu wa nchi za Rwanda na DRC kwa sababu hali inazidi kuwa mbaya na kuna hatari kubwa ambayo inaweza ikatokea ndani ya kanda ndogo ya East Africa pamoja na SADC. Alikumbusha hivyo Joao Lourenço. Mwanzoni mwa mkutano huu inaonyesha kitendo cha mawasiliano ya rais wa Rwanda na wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokupeana mkono ni ishara ya kwamba labda mazungumzo haya hayawezi kuzaa matunda. Na yote kwa yote, baada ya mazungumzo kutokufikia mwafaka, kikao kiliahirishwa na kupangiliwa tena kukutana wakati mwingine ili kuweza kuendeleza habari hizi na kutaka tena wakuu wa nchi hizi kufikiria upya namna ya kutafuta suluhisho ili kumaliza vita nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Baraka One TV. Naam, asante sana kuendelea kuwa na pamoja na sisi na kusikiliza Baraka One TV. Hizi habari unazipata zikiwa ziko fresh na ni habari ambazo zina uhakika baada ya kufanyiwa uchunguzi wa kina. Mimi ni Rajabu Kiza Kamonga.